Kwa wafanyabiashara walio katika mkoa wetu wa kodi wa Kariakoo kwamba kuanzia tarehe 1 hii Julai mwaka 2022 kuna mambo mawili ambayo tunapenda watekeleze. Moja ni kwamba kila mfanyabiashara anayefanya kazi, anafanya biashara zake Kariakoo, tunategemea awe amesajiliwa na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi, kwa sababu ni takwa la kisheria kwamba mtu yote anayefanya biashara ndani ya siku 15 baada ya kuanza biashara anatakiwa awe na TIN. Hivyo timu yetu itakuwa inapita kuhakikisha kwamba kila mtu anayefanya biashara Kariakoo amesajiliwa na ana namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Lakini jambo la pili, tumefanya utafiti na kujiridhisha kwamba wafanyabiashara wanaofanya biashara katika eneo la Kariakoo wanastahili wote kuwa na mashine za EFD na kutoa risiti za EFD. Na kwa kifupi tu, utafiti unaonyesha kwamba kwa eneo la Kariakoo hakuna chumba cha kupanga ambacho kiko chini ya 500,000. Maana kama mfanyabiashara kwa mwaka anapanga kwa mfano kwa wastani, kwa kiwango cha chini kabisa kwa milioni 6 kwa mwaka, maana yake ni kwamba bado hapo hujaweka gharama zingine za uendeshaji na kadhalika. Maana yake ni kwamba lazima katika hiki kiwango cha kuanzia mtu kuwa na EFD cha mauzo ya milioni 11 anakuwa anaingia. Kwa hiyo tunasema kuna mambo mawili. Moja, lazima mtu awajisajili kama anafanya biashara Kariakoo, lakini la pili, lazima anunue mashine ya EFD na kuitumia. Lakini sababu nyingine inayotufanya kwamba tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa na mashine ya EFD anayefanya biashara eneo la Kariakoo ni kwa sababu wale ambao hawatumii mashine ya EFD wanakuwa wanaleta usumbufu, kwa maana ya kwamba wanajificha na wanasababisha wale ambao waaminifu kutotekeleza wajibu wao kwa kuona kwamba wanashindana nao kibiashara, wakati wao hawatoi risiti, wanauza bidhaa zile zile. Kwa hiyo tumeamua kwamba Kariakoo kila mtu lazima ajisajili na kila mtu lazima awe na mashine FD na atoe risiti, tena atoe risiti kwa uaminifu mkubwa sana. Kuanzia sasa tutakuwa na timu ambayo itakuwepo maeneo ya Kariakoo kuhakikisha kwamba mambo hayo mawili yanatekelezwa kikamilifu. Usajili, lakini kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa na mashine za FD na wanatoa risiti, lakini vile vile ukaguzi ulikuwa unafanyika kwa wale ambao wanapita na bidhaa ambazo wamenunua kwenye maduka kujiridhisha kwamba wamepewa risiti zenye uhalali. Ikumbukwe kwamba kutotoa risiti kuna adhabu. Adhabu ya kutotoa risiti au kutoa risiti ya udanganyifu au kustahili kuwa na mashine ya FD na bila kuwa nayo ukajikuta huna na unafanya biashara inayostahili kuwa na mashine ya FD ina adhabu ya kati ya milioni 3 hadi milioni 4.5. Na endapo utaonekana wewe umeshindikana, umekuwa sugu, adhabu yake inaweza ikafikia hadi kupelekwa mahakamani na kupata kifungo kisichopungua miaka 3 au pamoja na faini. Lakini kwa mteja yeyote anayenunua bidhaa Kariakoo, tunawakumbusha ndugu zetu, watu wengi wanalalamika wananunua bidhaa Kariakoo na hawapati risiti. Tunawakumbusha kwamba kudai risiti ni wajibu wao, na risiti lazima iwe na kiwango sahihi alicholipa, na lazima akague hiyo risiti kujiridhisha kwamba risiti inahusika na mfanyabiashara huyo, lakini vile vile muda na tarehe wa risiti ni sawa sawa. Kwa hiyo asiishie tu kudai risiti, lakini aikague kujiridhisha kwamba hiyo risiti inayo taarifa muhimu zinazohusu huyo mfanyabiashara ambaye amemuuzia bidhaa na amount ambayo amelipa iko sawa sawa, kwa sababu asipofanya hivyo anaweza kahusika pia na adhabu mwananchi, kwa maana ya kwamba anaweza kapigwa adhabu ya kati ya 30,000 hadi milioni 1.5, aidha kwa kutochukua risiti au kukubali kuchukua risiti yenye kiasi pungufu na kile alichokilipa kwa sababu yoyote ile. Kwa hivyo tunawaomba sana wananchi na tunawakumbusha kwamba unapokuja kununua bidhaa Kariakoo, usikubali wale watu wanaokuambia kwamba bei bila risiti ni kiasi fulani, bei na risiti ni kiasi fulani, kwa kufikiria utapata nafuu. Endapo utatoka hapo wakutana na maafisa wetu wakikukamata, utapata matatizo ya kupigwa fine ambayo haina sababu. Lakini kumbukwe pia kwa wale wenzetu wananunua bidhaa kutoka Kariakoo kwenda mikoani, tunayo vituo vya njiani kujiridhisha na mizigo ambayo imenunuliwa Kariakoo. Maana wafanyabiashara wa mikoani wanalalamika wananunua bidhaa Kariakoo lakini hawapewi risiti au wanapewa risiti kwa kiasi pungufu. Kwa hiyo tuna vituo Maeneo ya kupakilia mizigo, lakini pia maeneo ya barabarani, barabara kuu. Kwa mfano tunacho kituo Segera kwa barabara ya kaskazini, tunacho Iringa, tunacho Migori, tunayo Dumila. Kukagua mizigo inayotoka Dar es Salaam kwenda mikoani, kujiridhisha kwamba imetolewa risiti na imetolewa risiti sahihi na kwa ukamilifu kulingana na mzigo ambao mtu ameununua. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio taarifa tunataka kutoa leo kwamba wafanyabiashara wote wa eneo la Kariakoo wanatakiwa kuwa na TIN, wajisajili wawe na TIN, lakini pia wanunue mashine za EFD na wazitumie kikamilifu.
Labda tu mawili ya kuongezea ni kwamba tumebaini kwamba pia kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao kutokea kwenye magodown, kutoka kwenye mastore, na hao pia na wenyewe watahusika katika zoezi hili kuhakikisha kwamba wana tini za kufanyia biashara, lakini mashine za EFD kwa maana ya mashine za kielektroniki. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu ambao wamekuwa wakimiliki nambari za mlipa kodi kwa maana ya tini zaidi ya moja, na hao katika zoezi hili tutawabaini na kuhakikisha kwamba wana possess tini moja kama kwa mujibu wa sheria kulingana na biashara zao. Na kitendo cha kuwa na tini zaidi ya moja ni udanganyifu na kukwepesha mapato ya serikali, na hivyo tutachukua hatua stahili kwa mujibu wa sheria.